الحمد لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. الآية. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemezea sifa na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani takatifu, wasbir nafsak, amwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, subiri kwa nafsi yako na ujisubirishe kwa nafsi yako, ma'alladhina, pamoja na wale ambao yad'una rabbahum bilghadat wal ashi, ambao saa zote wanamlingania na kumuomba Bwana wao asubuhi na jioni. Hawana lengine linalowafanya hivyo, wao wawe wataomba kwa Mola wao asubuhi na jioni, isipokuwa yuriduna wajha, wanakusudia kutaka uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kuelekea kwa Mola wao. Aya hii ni katika aya tukufu mno ambayo ukiiangalia utaiona imeanza na subira, lakini subira hii iliyoanza inaelekea usubiri na kina nani? Na Imamu Nawawi aya hii ameiweka katika mlango wa kufungulia mambo ya mtu kuwatembelea na kusuhubiana na watu wema. Na hii ndiyo maudhui yetu leo tunayoita tembelea waja wema na usuhubiane nao. Tembelea waja wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mtume wake maneno haya. Maneno haya ambayo Mwenyezi Mungu kamwambia mtume wake, bila shaka amemwambia yeye awe hivyo na kuwaeleza wafuasi wake wawe sampuli hiyo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa uswatun hasana, ni kielelezo chema lana, kwetu sisi. Maisha yetu yote tunayoishi yafaa tuishi Kuwa Mtume ndiye kielelezo chetu, ndiye wa kumuiga. Na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi nao waja wema. Sasa basi, aya hii itafuatiliwa na hadithi pia ambayo ameiweka mwanzo Imamu Nawawi baada ya aya hii, pindi ilipotaja riwaya kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu qal, amesema Anas, qala Abu Bakr, alisema Abu Bakr radhiyallahu anhu li Umara, kumwambia Umar bin al-Khattab, baada wafati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufa Mtume rehma na amani zimshukie. Mtume ashakufa, ashazikwa kwa muda. Siku moja Abu Bakri akamwambia Umara radhiyallahu anhu ya kuwa intaliq bina ila Ummi Aymana, tondoke twende mimi na wewe mpaka kwa Ummu Aymana. Na tukiangalia tarikhi tunamjua Ummu Ayman, mwanamke ambaye yuko katika tarikhi ya wale walezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika tarikhi ya walezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ummu Aymana Albarakatul Habashiyya yumo. Sasa wakaondoka Abu Bakr pamoja na Umar kwenda kwa Ummu Aymana. Amwambia Abu Bakar, nazuruha, tukamzuru Ummu Aymana kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yazuruha, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienda akimtembelea. Sema falamma intahaya ilaiha, walipokoma kwake yeye, yani kufika kwake, bakat Ummu Aymana akalia. Faqala, akasema, faqala, wakasema wao wawili, ma yubkik, lipi linalokuliza wewe Ummu Ayman? Ama ta'lamin, hivi wewe hujui Ummu Ayman, anna ma inda Allah, ya kuwa yaliyomo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairun li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni bora kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kumaanisha ikiwa wasikitika kumkosa mtume kaondoka duniani, kwani hujui huko alikokwenda ayapata mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Ummu Aymana kwa maneno haya akawa na yeye ni mwenye kusema yake. Faqalat, akasema Ummu Ayman, inni, hakika mimi, la abaki, sili, anni la a'lamu anna ma inda Allahi khairun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba mimi nalia kwa kuwa sijui yaliyomo kwa Mungu ni bora kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie. Sio hivyo ati kwamba sijui kwamba mtume apata mazuri zaidi kuliko haya yaliyokuwa duniani. Walakini, lakini mimi abki, nalia, anna alwahya, ya kwamba wahi qad inqata'a, ushakatika. Kuondoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna tena wahi, ushakatika. Minas sama, kutoka juu. Aliposema maneno haya Ummu Aymana, fahayyajathuma, akawachemsha na wao sasa.
Abu Bakr na Umar, ala albuka, juu ya kulia. Fajaala yabkiyani, wakawa wote wawili sasa nao walia, maaha, pamoja na Ummu Salama. Hapa hadithi hii inatupa mambo mengi sana na inatufundisha watu muhimu sana na inatupelekea kwamba tuna haja ya kusuhubiana na wale watu muhimu katika maisha, watu wakubwa katika maisha. Min baini haulai al-ashkhas ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, sahibu wetu mkubwa wa kurafikiana naye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayuko. Je, twaweza kusuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Naam, twaweza kusuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam indama natamassaku bilkitabi wassunna, tutakaposhikana na kitabu na sunna, tayari tumeshikana na usuhuba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fana'malu ma amila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa natruk, na tuache ma taraka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, au na'mal, au tufanye ma amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lile aliloamrisha Mtume, na tuache lile alilokataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huu ndio usuhuba wa kisawasawa wa kurafikana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ni la kwanza. Pili, tunachopata katika hii hadithi inatueleza kuwa tuwe tuna ziara za kuwatembelea waja wema walioko duniani. Tutembelee wanavyoni, tutembelee mawalii, tutembelee ashabul khair, tuwe tunawatembelea. Ibn Uthaymeen asema katika hadithi hii inatufundisha kutembeleana, kwa sababu katika kutembeleana kuna mambo mengi muhimu, mambo mengi mazuri. Miongoni mwa mambo yaliyoko mazuri, unapomtembelea mwenzako kunapatikana taaluf, watu kuzoeana. Vile vile kunapatikana kukumbukana watu, kunapatikana kukumbukana. Vile vile kuna tadhkir ndani yake, kwa sababu unapomtembelea mtu mwema wewe utapata ukumbusho, wewe utapata mawaidha. Watu wakitembeleana vile vile, hasa kuwatembelea watu wema, vile vile huenda ukapata nasaha njema na wasia mwema kutoka kwa mtu ambaye ni mwema. Vile vile akasema katika kutembeleana kuna malipo makubwa mno ambayo Mwenyezi Mungu amemwekea mja wake anapofanya ziara ya kumtembelea mja mwema. Ndiyo hata imekuja katika hadithi ya kwamba bwana mmoja atoka yenda kumtembelea mwenzake katika mji mwingine, katumilizwa malaika kwa sura ya mwanadamu kwenda kumuuliza, wendapi? Nenda kwa fulani. Amwambia nenda kwa fulani. Kwa nini nenda kwa fulani? Wamdai. Kwa nini nenda kwa fulani? Una kitu akitaka. Jawabu alilolitoa mwenye kwenda kumtembelea mwenzake ni kuwa nenda kumtembelea lillahi tu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka kitu kikubwa alichokipata ni zawadi itokayo kwa Mwenyezi Mungu ya msamaha na maandalizi ya pepo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia. Kwa hivyo ni vitu muhimu, kuna thawabu kubwa ya mtu kwenda kumtembelea mwenzake na faida kubwa ambazo hupatikana katika kumtembelea mtu ambaye ni mwema. Na vile vile Hata wewe mwema usiseme kwamba wataka kutembelewa wewe tu, wewe pia wafaa utembelee wenzako, kwa sababu kumtembelea mwenzako inaleta mshikamano kwa watu kujuana na watu kufahamiana na watu kujuliana hali, mpaka unaleta kitu kingine kikubwa kinachopatikana, athiqa, watu kuwa amekatikiwa kuwa huyu na muamini ananitambua kweli. Wanaaminiana watu wanapokuwa na hali kama hii ya kutembeleana. Kwa hivyo watu wasije wakalidharau hili, hasa kwa wale ambao ni watu wenye uswa katika umma. Ndipo ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam aliko akiwatembelea hata wale ambao walikuwa si Waislamu, viswaviko kuwatembelea ili iwe ni mawaidha kwa lile. Sasa unapomtembelea mwenzako huwa unampa hamu nzuri na hamu kubwa kuweza kukuamini yule mtu na kuweza kukupenda na kuweza kumbadilisha min hali ila hali, kumtoa katika hali ambayo pengine alokuwa nayo mbaya kwenda katika hali nzuri, kumtoa katika hali pengine ya maasi kumweka katika hali ya nini? Taa. Kwa hivyo hili lisidharauliki. Ndipo utaona kila tukizungumza wasomi na wasokuwa wasomi huja wakakwambia watu wa zamani walikuwa hivi, watu wa zamani walikuwa hivi. Na ukiangalia miongoni mwa mambo ya watu wa zamani ilikuwa kuna uhakika wa kutembeleana, kufanyiana ziara ya kutiana imani. Lazima watu waishi sampuli hii. Huwa ni kitu cha hatari sana kama Waislamu wawe wanaishi pamoja, mtu pengine amkose mwenzake, ambayo si hali ya kawaida, wiki amemkosa, akawa yeye hata hamuulizii kunani au kunani. Si sera njema. Lazima watu watembeleane, na hasa wakikosana waulizane. Ndipo ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi tumetaja wiki, Mtume kankosa mwanamke kwa masaa fulani, na hata sijui kiwa yalitimu masaa. Asubuhi Mtume auliza, yuko wapi yule mwanamke aliyekuwa akifagia msikitini? Mwanamke aliyekuwa na mazoea ya kufagia msikitini. Asubuhi yake Mtume auliza, yuko wapi, mbona sijamuona? Masahaba wamjibu kwamba amefariki usiku, tukaharakisha tukamzika. Je, kuna cha masaa hapa? Angalia hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha kwamba hali ya kupenda kujuliana, hali ya kufanyiana ziara. Riwaya zinasema alipoambiwa tushamzika, akasema mbona hamkunijulisha? Basi nionyesheni kaburi yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumsalia. Kwa hivyo hapa tunapata mafunzo makubwa. Usije ukamkosa mwenzako kwa masiku na ukawa hutamuuliza. Si sera ya Kiislamu wala si sera ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuachia. Lazima tuwe na hali kama hii ya kutembeleana. Na utakuta katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumeambiwa katika hii hadithi inatuletea mapenzi kati yetu tukifanyiana ziara. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema baada ya kuulizwa na mbedui, kama ilivyopokewa vile vile na Anas, asema Arabi kaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa kutembeleana kunaleta mapenzi, angalia huyu Arabi alipokuja kwa Mtume, faqala, Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mata saa, ni lini kiyama? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma a'adatta lisaa, umejiandaa vipi kwa kiyama? Riwaya inatuambia ma a'adatta laha, umejiandaa vipi kwa hiko kiyama ulichokiuliza? Na mara nyingi watasema sisi kiyama karibu, kiyama karibu. Sasa una maandalizi ya hiko kiyama wewe? Kwa sababu huyo aliyeuliza Mtume kamwambia umejiandaa vipi? Angalia jawabu la mbedui kumjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mwenyezi Mungu kama alivyojiandaa huyu atupe jawabu kama hili kwa vitendo. Asema mbedui, ma a'adattu, sikujiandaa laha kwa hiko kiyama isipokuwa hubballahi wa rasulihi, maandalizi yangu kwa ajili ya kiyama ninachokingojea niko katika mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ili ionekane kumpenda mtume kama ambavyo umetangulia kumpenda Mwenyezi Mungu, ni uonyeshe yale ambayo yameelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyoambiwa katika hadithi nyingine, wala yakhdhuluhu wala yuslimuhu. Katika huquq haqq almuslim ala almuslim ni kwamba mtu hamdharau muislamu mwenzake wala hamsalimishi muislamu mwenzake, akamuona kafikiwa na zito akamwachilia. Leo mtu aweza kuwa mgonjwa na muislamu hataki kujua hali yake wala hajui kamwe hali yake, au pengine mgonjwa, mara nyingine katika mambo ya kusikitisha, mgonjwa akasema fulani sijamuona jamani, hebu mpeni salamu mumwambie mimi ni mgonjwa. Pengine upelekewe na salamu hata usende kumfanyia ziara. Ni kitu kibaya. Tumeamrishwa kufanyia na ziara na tusilipoteze hili. Sasa alipomjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimejiandaa kwa sikujiandaa kwa jengine isipokuwa mapenzi ya Bwana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, anta, basi wewe, ma'a man ahbabta, utakuwa na yule uliyempenda. Ikiwa maandalizi yako ni hubbullah wa hubbu rasulillah, anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa na yule ambaye umempenda hapa duniani. Mwisho ni hadithi ya Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasulallah, alikuja mtu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, akasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kaifa taqul, wasemaje wewe mtume, fi rajulin, kuhusu mtu, ahabba alqauma, aliyewapenda watu, walam yalhaq bihim, na akawa hakukutana nao. Mtu aliyewapenda watu na hakukutana nao, wasemaje ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hapo akasema mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, almar'u ma'a man ahabba, basi mtu atakuwa na yule aliyempenda. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Sasa ziara yako ya watu gani? Mapenzi yako ya watu gani? Jawabu la mtume kumjibu huyu latosha wewe kujikisi ni katika kina nani wewe, kwa sababu ikiwa ziara yako na mapenzi yako ni kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kwa maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kwa ulama Ambao ni warathatul anbiya. Dalili inaonyesha wazi kulingana na mwelekezo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bilaks, na kinyume chake pia tukulia hivyo. Wewe hukuwaona masahaba ukawapenda na ukafanya vile walivyofanya, basi umo katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'a man ahabba. Wewe hukuwaona masahaba lakini ukawachukia na ukasimama na chuki dhidi yao, basi ni vile vile wewe utakuwa na wale wale walowachukia masahaba zama zile, na zama hizi utakuwa nao wewe. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Chunga sana, tahadhari sana. Wayaona maneno mafupi mafupi ukayaona hayana upana pengine, bali ni maneno yenye maana pana zaidi. Tuwe na tabia hii ya kutembeleana, hasa kuwatembelea wanavyoni, hasa kuwatembelea wagonjwa na kuwatembelea waja wema wa Mwenyezi Mungu. Henda kwa kuwatembelea wao Mungu katuruzuku vitu vizuri kutoka kwao, tukapata mawaidha, tukapata muigo mwema, tukajikumbusha mengi katika mazuri yanayofanywa. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.